Na katika mchezo wa leo mimi namshauri kocha Nabi jinsi ya kufanya selection ya wachezaji. Kama kawaida aanze na Juma Shaban, aanze na Diarra, ushaona, acheze nambari 1, nambari 2 aweze kumtumia Dickson Job mbadala wa Juma Shabani.
Djigui Diarra, Juma Shaban Juma.
4 na 5 pale wacheze Mwamnyeto wacheze na Bangala. Ushaona? Nambari 3 upande wa kushoto amchezeshe Kibwana Shomari. Watu wengi sana walikuwa wanahoji, oh, kwa nini Lomalisa asianze kwenye mchezo wa leo? Lomalisa kweli ni mzuri wakati wa kushambulia, lakini kwenye kuzuia ni changamoto sana.
Ndio.
Tunaangalia katika michezo miwili ambao wamecheza na Al Hilal, Benjamin Mkapa, goli limetoka upande wake, kwamba ana focus sana kwenye kushambulia, wakati huo hana spidi ya kuweza kurudi nyuma kuweza kuzuia mashambulizi. Benjamin Mkapa wametumia udhaifu wa Lomalisa kurudi kwenye kukaba, wakapata goli. Tumeona walivyoenda Sudani hivyo hivyo tena. Upande wa Lomalisa kosa lile lile, mtu yule yule akaweza kuadhibu. Kwa katika mchezo wa leo mimi nashauri nambari 3 waweze kuingia na Kibwana Shomari. Tayari hapo safu ya ulinzi imekamilika. Nambari 6 acheze kama kawaida, acheze Aucho.
Yaani hali ya ucho.
Yannick akae center pale kati ya Mwamnyeto na Bangala, wacheze center pale. Lakini pale kwenye nambari 6 acheze Aucho, nambari 7 acheze Morocco, nambari Morocco.
Ndio. Nane? Nane. Twende kwenye nane.
Nambari 8 sasa hapa kuna mtihani sana kwamba kati ya Faisal na Aziz Ki, watu wanasema mmoja inatakiwa acheze namba 10, acheze nambari 8.
Mmoja acheze nane.
Lakini kwa Faisal kwa mfano kama mimi ndio ningekuwa kocha Nabi na mshauri Aziz Ki kwenye huu mchezo aanzie benchi.
Kwa nini?
Kwa sababu Aziz Ki bado yuko kwenye under pressure kwa jinsi ya performance yake ambavyo jinsi anavyoonyesha. Tunaona hata pasi ambazo alikuwa anazipata hapa Benjamin Mkapa akiwa anazipiga, anapiga zinapotea, afu baada ya kupotea pasi anaanza kujilaumu mwenyewe. Kwao anakuwa kama yupo kwenye pressure ambayo inaweza kumtoa mchezoni. Target yake kuweza kuonesha kwamba thamani ambayo ameipata, thamani ambayo amepewa, anataka kuonesha kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinamgharimu sana Aziz Ki. Kwa hiyo ni vyema sana aweze kukaa nje, aweze kusoma mchezo, wakati nambari 10 aweze kucheza Faisal. Hata zinazopigwa zile cross, tunaona hata katika mchezo wa hapa Benjamin Mkapa, cross zilizokuwa zinapigwa, wale Waarabu ni warefu, wanapiga vichwa. Second ball zinakuwa zinazagazagaa. Kwa hiyo Faisal akicheza nambari 10, zile second ball zote ambazo zinazagazagaa, yeye ana uwezo wa kuweza kushoot moja kwa moja akaweza kutengeneza madhara kwenye timu pinzani. Tumeona hata Benjamin Mkapa hapa kwenye kipindi cha kwanza alishapiga shuti ambalo la moja kwa moja na kidogo kipa aliweza kuteteleka.
Ndio.
Kwa akipatiwa nafasi Faisal namba 10 anaweza kuwa na madhara zaidi katika mchezo wa leo, tofauti na Aziz Ki. Nambari 8 sasa hapa. Nambari 8 katika mchezo wa leo mimi ningependa aanze Sure Boy kwa Babu Kaju, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye spidi na ana pasi zake penetration pass ambazo zinavunja line ya timu pinzani.
Babu Kachu.
Kwa hiyo akianza nambari 8 Babu Kaju, nambari 10 acheze Faisal.
Faisal.
Tayari walishakuwa na combination nzuri kabla hata hajaja Aziz Ki.
Aziz Ki.
Kwa hiyo ni vyema zaidi wakaanza hawa kutokana wote wana spidi, alafu wote wanaelewana na amecheza michezo mingi hata katika timu ya taifa Babu Kaju na Faisal. Lakini huku nambari 11 Bernard Morrison naye pia ana spidi, ana kasi na kitu ambacho cha kumuongezea Bernard Morrison akiwa anacheza sio mara nyingi sana aweze kupitia pembeni.
Ndio.
Yeye kitu ambacho inatakiwa ubunifu wake uweze kufanyika katika mchezo wa leo. Anapopata mpira walivyomkalili kwamba kuweza kupitia pembeni, yeye awe ana force kuibia kwenye namba 10 kama jinsi ambavyo alikuwa ashai kucheza Yanga, ashai kucheza Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Anatoka pembeni, anakuja anarejea kwenye namba 10, yani anaongeza idadi ya washambuliaji kwenye boksi. Hivyo ndivyo itarahisishia klabu ya Yanga kutokana anaweza hata kupata faulo, na hiyo faulo akaweza akaitumia kuweza kupiga mipira iliyokufa, kuweza kupata mpira, kuweza kuingiza kambani na kuweza kupata goli la mapema.
Ndio.
Lakini pia nambari 9 kama kawaida Fiston Mayele.
Fiston Mayele.
Lakini kwa kocha sasa, kocha Nabi inatakiwa aanze hivyo. Kwa sababu gani? Morrison aweze kuingia kati, yani asibezi sana pembeni, aweze kuingia kati ili kutengeneza idadi ya watu wengi kwenye kulikaribia boksi.
Ili inakuwa kama na utofauti, yani kama anacheza kama na double striker lakini sio double striker. Kwa akianza Morrison kwenye safu ya ushambuliaji Morrison, yupo Faisal, yupo Mayele, huku Morocco ndo anatokea pembeni. Yanga anaweza kufanikiwa kuweza kupata goli la mapema na aweze kuilinda ili waweze kupatia matokeo. Yote kwa yote mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na Club Africains wako nyumbani, wako na mashabiki kama tunavyofahamu mashabiki wenzetu wa Arabu ndani ya dakika 90 wao wanashangilia tu, hawajaenda kutazama mpira.
Ndio. Wapoje?
Yaani wako pale pale uwanjani, lakini wao sometime wenyewe wanaulizana ngapi ngapi, yani hawaelewi kwa shangwe ambalo wako nalo. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wakae kisaikolojia, waweze kuangalia ni jinsi gani wanaweza kutulia. Figisu figisu za ugenini tunafahamu zinakuwepo. Kwa hiyo nina imani Yanga wana wachezaji wazuri ambao wameshacheza sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo waoneshe thamani ambayo wamewapa. Unajua sometime kama Engineer Hersi anapata wakati mgumu sana kuweza kuangalia kwa nini timu haiwezi kupata matokeo wakati kila kitu ambacho wanahitaji kipo, vifaa vya kutengeneza fitness vipo, mazingira mazuri, pesa ipo.
Ndio.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.